Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Good morning, mtu wangu wa nguvu kutokea Chunya, Mbeya, Tanzania. Leo ni Juni 28, 2021 ambapo tunakusogezea magazeti kupitia SYV TV. Mimi naitwa Jackson Agustino na leo magazeti mengi yameibuka na taarifa ya Rais Samia Suluhu Hassan kutimiza siku takriban 100 tangu aliposhika wadhifa wa kuiongoza Tanzania. Sasa nitakusomea taarifa zilizopewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali, hasa ile ambayo inamhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, limeandika kasi ya siku 100. Sasa kasi hiyo imegusa katika maeneo mbalimbali. Imegusa umoja, miradi, diplomasia, nishati, afya, maji, biashara na ardhi. Sasa katika gazeti hili la Habari Leo limeelezea vilivyoguswa katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo katika umoja amefanikiwa kujenga umoja, mshikamano na amani na kuleta utulivu. Diplomasia ni kwamba hadi sasa amekuza ushirikiano na uhusiano na nchi jirani. Katika ardhi, mashamba yamerudishwa kwa wananchi kuendeleza kilimo. Lakini katika biashara, tozo 232 zilizowakwamisha wafanyabiashara zimefutwa. Upande wa miradi ni kwamba miradi ya kimkakati yaendelea kutekelezwa. Katika habari picha naiona treni. Upande wa nishati, shilingi bilioni 3.7 zimetengwa kwa ajili ya miundombinu ya umeme. Na upande wa afya ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa maana ya corona. Upande wa maji ni ongezeko la fedha katika bajeti ya Wizara ya Maji. Hivi ndo vitu ambavyo amevigusa Mama Samia Suluhu Hassan. Asajili miradi ya ajira 24,600. Gazeti hili katika ukurasa wa 4 lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati huo nikiachana na gazeti hilo la Habari Leo, basi nikamate gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Lenyewe limeandika siku 100 za rais zimeleta mabadiliko. Sasa ni mabadiliko gani hayo? Basi hebu nikusomee yale mabadiliko ambayo yameandikwa katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Miradi ya kimkakati, ameongeza kasi ya utekelezaji wa miradi mikubwa ukiwemo wa reli ya SGR ambapo kipande cha Isaka hadi Mwanza kujengwa. Lakini wafanyabiashara, ni kilio cha wafanyabiashara katika changamoto mbalimbali ikiwemo kodi kimesikika na kupatiwa ufumbuzi. Makundi maalumu, mikutano yake na wazee, viongozi wa dini, wanawake na vijana imechochea ari na maboresho ya utendaji kazi ili kufikia ustawi wa kijamii. Kidiplomasia ni kwamba amezidi kuimarisha uhusiano mwema kati ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa zikiwemo nchi marafiki. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatafuta gazeti la Uhuru Kweli Daima ukasoma siku takriban 100 za Rais Samia Suluhu Hassan. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe limeandika siku 100 za mafanikio makubwa. Mafanikio yapi hayo? Sasa mafanikio yaliyoainishwa katika gazeti la Jamvi la Habari, moja ni Rais Samia ameendelea kuwa kiungo muhimu katika maendeleo ya Tanzania. Waziri Mkuu Majaliwa ataja miradi 93 iliyosajiliwa ndani ya siku 100 tangu Rais Samia ashike madaraka ya uongozi nchini. Asema miradi hiyo ni ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6 na itaongeza ajira 24,600. Ndani ya siku 100 kila jimbo limekabidhiwa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati wa barabara ili kuboresha huduma za usafiri vijijini. Kati ya Aprili hadi Juni mwaka huu, serikali imekusanya bilioni 236.8 sawa na ongezeko la asilimia 14 kutoka makusanyo ya bilioni 203 kati ya Januari hadi Machi mwaka huu. Ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.